Basi sasa kundi la mwisho tunapaswa kuwaombea wale wajane na wale ambao ni wagane. Kuna wagane na wajane, basi waje nao tuwaombee Mungu ili basi waweze wakaishi katika matumaini na wao wasichafue miili yao ambao ni miili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi wale wote wajane na wagane watoke hapa mbele na wao tuwaombee Mungu. Jamani, vigelegele na vinani jamani. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, mwenye rehema, tunashukuru kwa ajili ya maisha ya hawa mama zetu na baba yetu ambao wako hapa mbele zako. Tunashukuru kwa sababu umewabariki na kuacha hai mpaka siku ya leo, hata kwa kuwachukua wapendwa wao. Wao wameonyesha imani thabiti kuendelea kukutukuza wewe na kukusifu. Tunakuomba uwape tumaini na upendo wako, uwasaidie waweze wakaishi katika usafi wa moyo, wakikuweka wewe Kristu kama mchumba wao wa daima, ili basi wanapoona uso wako na upendo wako waweze kuishi kwa kadiri ya mafundisho ya kanisa na kwa kadiri ya mafundisho ya Yesu Kristu hata mwisho wa maisha yao. Wewe Yesu ukawapokee mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.